Mkuu wa wilaya ya Ubungo Wakili Alberto Msando leo amejumuika na waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Josephat Gwajima na kusali nao kwa pamoja, ambapo baada ya ibada amezungumza na waandishi wa habari. Pamoja na mambo mengine aliyozungumza, Msando amewahakikishia waumini wa kanisa hili la Gwajima ya kwamba wataendelea kusali bila ya purukushani zozote zile, na ulinzi na usalama wataendelea kuimarishwa ili kuhakikisha kwamba wanasali kwa amani, na hivyo amewatoa hofu ya kwamba wasiwe na wasiwasi, amewasihi kuwa watulivu na kutofanya vurugu, lakini pia ameahidi ya kwamba jeshi la polisi litahakikisha pia nalo halitochukua hatua za kutumia nguvu katika suala hili na ibada itaendelea kama ilivyo kawaida. Mimi ni Bakari Chijumba, hii ni Ayo TV.
Imani ya mtu hutakiwi kuihoji. Kila mtu ana haki ya msingi kwa mujibu wa katiba yetu kuamua anaamini nini na anaabudu kitu gani. Na sisi kama serikali hatuhoji wala hatutaki kukwamisha imani ya mtu mwingine. Sheria na katiba yetu haituruhusu kufanya mambo hayo. Jambo la pili ni kwamba hakuna sababu yoyote ya kukwepa au kukubali ukweli kwamba ndugu zetu hawa wamekuwa hawawezi kusali kwa utulivu wanaohitaji tangu pale ilipotoka barua ya kusitisha shughuli za Kanisa la Ufufuo na Uzima. Jambo hilo limekuwa likiwepo na kwa bahati mbaya linatokea ndani ya wilaya yangu ambayo mimi ndiye mkuu wa wilaya. Kwa mimi kama mkuu wa wilaya pia siwezi kuepuka kuchukua hatua ya kuona namna gani kwanza na hakikisha raia wanakuwa salama ndani ya wilaya yangu. Kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliponiteua kuwa mkuu wa wilaya amenipa majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba nalinda usalama wa raia na mali zao. Hakuniambia kalinde raia wa aina gani, aliniambia raia wote wa Ubungo, mimi nilinde raia na mali zao. Kwa raia hawa ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima niwalinde usalama wao, lazima nilinde mali zao. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba raia hawa haki zao za msingi ambazo zimetajwa ndani ya katiba yetu zinaweza kutimizwa au wanaweza wakazipata. Sasa tumeona hii changamoto ambayo imejitokeza ndani ya siku sasa tunaenda wiki ya 7, na leo askofu ameniambia kwamba leo sasa mimi ndio askari wa zamu kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama, na hiyo nimelipokea.
Wiki ya saba.
Mimi ni kuahidi baba askofu, hakuna raia yeyote mwema na anayetii sheria atakayemwaga damu yake.
Amina, asante. Sawa, asante.
Hakuna raia mwema anayetii sheria atakayemwaga damu yake. Ni marufuku kwa mtu yoyote aliyoko kwenye nafasi yoyote kumwaga damu ya raia ambaye ni mwema anatii sheria. Wananchi wamemaliza kusali kama tunavyowaona hapa, wanarudi majumbani kwao, hawavunji chochote, hawavamii eneo lolote, hawajatukana mtu yoyote, wanaenda, watakuwa salama. Na hilo mimi nimekuja kukuhakikishia baba askofu kwamba wananchi hawa watabaki salama, ili waumini watoto hawa wa Mungu wasali bila kuwa na hofu. Sasa kama haka kana, njoo mwanangu. Haya, njoo. Sasa huyu ana haja gani ya kusali kwa wasiwasi? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumlinde. Sawa ndugu zangu, sisi wazazi ambao Mungu ametupa utashi, hebu tutumie nafasi hii kusali na kumwomba Mungu sana atufungue mioyo yetu, atuboreshee uelewa wetu, tuone ni nini tunatakiwa tukifanye kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaweza kuendelea kuabudu, waipende nchi yao, waipende serikali yao, watupende sisi wazazi wao. Hilo ndio jukumu letu.
Amina,
Mama, asante. Basi mimi nawashukuru jamani.
asante.
Wananchi wangu, Ubungo iko salama, si ndio? Na mimi niko hapa, niko na nyinyi. Na mimi ndio nitaondoka wa mwisho. Askofu alitaka kujificha na mimi, mimi nitakuwa wa mwisho.
Huo wa mwisho.
Ili nisiondoke mkasema DC ametangulia ili sisi tupigwe, si ndio? Mimi nitakuwa wa mwisho kwamba kuthibitisha mmeondoka kwa amani, hakuna changamoto yoyote, tumemuomba Mungu, tumemshukuru na tuendelee kumuomba atujalie baraka zake, tubaki na amani na utulivu. Sawa jamani? Nyie nendeni kwa amani.